Kachorora oye! Nawashukuru sana wanakachorora na nawapongeza sana kwa uamuzi wao huo. Wameamua uamuzi wa busara na ambao wakupigiwa mfano kwamba kujali tokea walipoanzisha chama chetu cha Mapinduzi na wao wakaanzisha hii maskani ya Kachorora. Wamepita mambo mengi, misukosuko mengi, lakini hatimaye Kachorora imeweza kusimama kwa muda miaka 20. Na wapongeza kwa uvumilivu na upendo wa chama na jumuiya yao waliokuwa nao hapa Zanzibar. Lakini wapongeze sana kwa kuamua kufanya sherehe maalumu ambayo ni wiki nzima ambayo wameita ni wiki ya Kachorora. Nimeona kwenye mitandao, nimepata taarifa kama mwanachama, najua juzi nilishiriki kwenye kongamano, leo tuko hapa, lakini jana nilisikia kwenye vyombo vya habari wameenda kuwatembelea waasisi wetu na wazee wetu ambao walifanya mambo mema mpaka wakafikisha sisi leo hapa tukaweza kukaa kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nawapa pongezi sana sana wanachama na viongozi wote wa Kachorora kwa uamuzi wao wa busara. Nimepokea mwaliko kwa furaha sana. Nimeambiwa leo nakuja kuongea na kina mama. Nikasema mimi kina mama ndio jumuiya yangu ambayo ndio naifanyia kazi. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona kina mama, kwa maana wa kina mama, lakini nimewaona wakina mama watoto wangu kwamba na wao sasa wanaingia kwenye age ya kina mama. Hili ni jambo la busara, kwa sababu siku zote mtoto anafuata nyayo za mzee wake. Kwa hiyo hawa sisi wakiona haya tunayoyafanya sisi hapa, na wao wanapata kuiga. Kwa hiyo hapa hawa tunawalea katika mazingira ya chama chetu, katika maadili, katika uzalendo. Ndio maana hapa leo hawa vijana wapo. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana walioamua kuwaalika na hawa vijana wetu wanawake, ili washirikiane na maskani hii, washirikiane na wazee wao kuona nini wazee wetu wanafanya. Ndio maana utakuta wazee wetu ambao wako kwenye hirimu za katikati wanasema sisi tulilelewa na wazee wetu, wamehangaika kutafuta kwenye mapinduzi, wametafuta nchi. Sisi tulikuwa tunatumwa kachukue bendera, kapeleke maji ya kunywa. Sasa na hawa na wao watakuwa wanapata historia kuja kuelezea kwamba sisi tulikuwa tunakwenda maskani, tunaenda wazee wetu, tunatumwa, tunaimba, tunahamasisha. Ni jambo la faraja sana. Vijana wangu, hongereni sana na wapongezeni sana. Daftari limeshafika. Wakati wote ukisikia kuna daftari linaandikishwa, na mwaka 2019 na 20 imeshaingia, tumebakisha labda kama siku 10, sijui kama zinatimia. Kwa hiyo tujue kwamba sasa wakati ule wa mchaka mchaka hakuna kulala umefika. Kwa hiyo daftari tunatarajia tarehe 18 litaanza Pemba. Lakini likianza Pemba, Pemba na Unguja ndio sisi. Tunatakiwa na sisi hapa tuanze kujipanga. Tutakwenda Pemba kuanza, lakini na Unguja nako tuanze kujipanga ili tusifanye masihara, hasa nyinyi vijana wetu. Nyinyi tayari mnaona mna mwamko mzuri, lakini kuna wenzetu huko ambao wao bado hata hawajajua nini daftari, nini umuhimu wa kutawala, hawajui. Lakini mimi naamini nyinyi mmepata mafunzo mazuri, na ndio maana leo mko hapa. Nyimbo zetu zote za mapinduzi mnazijua na wakati wake ndio huu. Kwa hiyo niwaombeni sana kila mmoja wetu katika daftari hilo linalokuja, kila mtu ajitokeze na tuhakikishe kwamba nyumbani hakuna mtu ambaye anabakia. Kila mmoja awe askari wa mwenzake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi kina mama tunasema, tuna slogan yetu inasema kina mama ni jeshi kubwa na ushindi ni lazima. Sasa ushindi huo hauji kama hatukwenda kujiandikisha. Ndio maana ninasisitiza hapa kila mmoja wetu hapa awe ni askari wa kuhakikisha ndani ya nyumbani kwao wanapoishi, nyumba ya jirani zake, anawahamasisha vijana wenzake. Wakina mama tunahamasisha watoto wetu, waume zetu, wote tunakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. CCM oye! Kwa hiyo mama zangu niwaombe sana, hii kazi si mkasema ya viongozi tu labda au makatibu wa wilaya, wa mikoa, wa viongozi wa maskani. Hapana, hili ni jukumu la kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na siku zote tunasema kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni askari. Sote sisi ni askari, sote lengo letu moja, tunataka chama chetu kishinde, kiendelee kushika madaraka katika nchi zetu zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar.